The issue.
Naam, kwingineko ni kwamba wanafunzi wawili wa shule Emmanuel New Life Academy wameripotiwa kufariki dunia huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya na kulazwa katika hospitali ya Kenyatta baada ya kuangukiwa na mawe kutoka kwenye jengo jirani wakati walipokuwa wakijiandaa kuchukua chakula cha mchana leo hii. Kamanda wa polisi eneo la Kayole John Owuoth, ambaye alithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, alisema kwamba tukio hilo lilitokea wakati wanafunzi walikuwa wakinawa mikono ili wachukue chakula cha mchana, ndipo mawe hayo yalipoangukia. Waliondolewa haraka hadi katika kliniki iliyoko karibu ambapo walihamishwa tena hadi katika hospitali ya Mama Lucy. Baadaye wawili kati yao walipelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Kulikuwa na maporomoko kwa nyumba shuleni. Kapigiwa simu nikimbie shuleni. Nilikimbia, sikufika shuleni, nikaelekea Lucy Kibaki sababu nilielezwa kwamba watoto wameelekeshwa kule hospitali ya Mama Lucy Kibaki. Nikiwa njiani nikapigiwa simu lingine, nikaambiwa kwamba wewe ndio baba Ashley. Kamwambia ndio. Nikaelezewa kwamba mtoto ashaaga, hayupo tena. Nilipoenda Mama Lucy Kibaki Hospital, nikauliza kwamba yu wapi mtoto. Niliwaomba kwamba nipate kufika kuona mtoto. Nilipofika nilimpata akiwa na jeshi la shule, kama amevaa sare ya shule yote, ni kamba alikuwa analala. Hakuna maumivu ilikuwa kwa mwili, hakuna alama yoyote ilikuwa kwa mwili, lakini mtoto alikuwa ameaga.
Mimi ndiye shosho ya mtoto mwenye ameaga. Mtoto anaitwa Liz Wambui, alikuwa ametoka nyumbani vizuri, akaenda shule. Masaa ya saa 6, saa 5 tukasikia nduru ku mawe, tukitoka tukapata mawe imetoka juu imeangukia watoto. Sasa mimi ndiye shosho yake, ndiye naishi na mama yake, na sasa ameaga na sisi hatuna uwezo.
Nilisikia hiyo accident saa 6 za mchana. Nilisikia watoto wakipiga nduru, so nikaenda kutafuta Lizi, nikauliza walimu na wazazi mtoto ako wapi. Nikaambiwa na mzazi mmoja aenda muangalie Uwezo. Walipelekwa watoto wanne Uwezo.
Wabunge wanaoegemea upande wa serikali wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wamemtaka